Kampeni zimekwisha elekezwa ufanyie wapi, saa ngapi na muda gani. Sasa hivi kipindi hiki sio cha kwenda tena kufanya maandamano. Ndio maana nasema sheria hii ya uchaguzi kama tutaisoma vizuri, wagombea wakiisoma vizuri, haitakuwa na shida sana. Uchaguzi utakuwa wa amani na salama kabisa. Lakini sisi jeshi la polisi tumewekwa kwa ajili ya hiyo kwa mujibu wa sheria. Pale tu mtu anapokiuka taratibu, hapo kweli sisi tutakwenda kumshughulikia ipasavyo. Tumejipanga kwa maana kwamba tunategemea tayari kama ni elimu, kama ni maelekezo wananchi wamekwisha yapata pamoja na wagombea. Sisi tunachotegemea kuona ni ustaarabu unatumika, kwa sababu uchaguzi sio vita, ni mchakato ambao umeanza. Unavyojua taratibu zipo, wagombea wamepeleka majina yao, wanaokidhi wameingia. Sasa kinachotakiwa pale ni mtu kwenda kushiriki haki yake ya msingi kupiga kura, na baada ya hapo usikilize matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo hatutegemei kuona mtu mwingine ambaye kwanza inawezekana hata kupiga kura hajapiga, na kama amepiga kura inawezekana hata hajui wajibu wake. Ndio maana tumesema kuna wajibu wa mpiga kura, huo umekwisha elezwa mara nyingi kwenye maeneo mbalimbali, tumekwisha waeleza. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa watambue wajibu wao. Kazi yao sasa ni kusikiliza sera zinazotolewa na mgombea, na baada ya hapo kumchagua yule ambaye wanaona anafaa kulingana na yale ambayo ameeleza. Kwa hiyo kama atafanya tofauti huyo ambaye si mgombea au ni mgombea lakini akafanya tofauti, hapo sasa sisi jeshi la polisi tutajaribu kumsogelea na kumshughulikia ipasavyo, kwa sababu kwanza mwongozo hausemi afanye chochote, kwa sababu kuna taratibu za kukata rufaa na sio kuanza tena kufanya fujo. Kwa hiyo ndio maana nasema ni mchakato, inatakiwa leo, ndugu wanahabari, nyinyi kwa kutumia kalamu yenu sasa muende mkawaelimishe wananchi kwamba kumbe tunachotakiwa kufanya ni 1, 2, 3. Ndio maana tukasema wajibu wa mpiga kura mueleze, na wajibu wa wewe mgombea tayari umeshaufahamu kupitia chama chako, na sisi jeshi la polisi wajibu wetu tunaujua. Kwa hiyo hatutegemei tutakapoanza kushughulikia mtu ambaye amekosea taratibu kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Na hata kama ni bahati mbaya, sheria inasema kutokujua sheria nako sio kinga. Kwa hiyo tutakushughulikia kweli kweli. Kwa hiyo ni vema nyinyi wanahabari, niwaombe mkawe walimu kwa kupitia kalamu yenu kuwahabarisha umma wa wana Mbeya, lakini pia kuwahabarisha watu wengine ambao watatoka nje ya Mbeya kuja kwa ajili tu ya kufanya aidha vurugu au kufanya jambo lolote ambalo litaleta taharuki na kuchafua sura nzima ya mkoa wa Mbeya.